Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Leo ni siku ya huzuni sana tukiwa tunamsindikiza mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kwa sisi wananchi wa Dodoma tunamkumbuka sana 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 kwa maamuzi yake thabiti ambayo yameibadilisha siku ya Dodoma. Na ukiangalia Dodoma ya leo imebadilika sana kwa sababu ya utekelezaji wa maamuzi ya makao makuu ambayo yameleta matokeo makubwa sana, kuanzia kwenye uboreshaji wa miundombinu. Tunashuhudia uwanja wa ndege wa Msalato mkubwa kabisa ambao utajengwa hapa, lakini barabara nyingi za ndani za Dodoma zimejengwa, na vile inakuja barabara nyingine kubwa sana ya mzunguko ambapo kazi hii yote ameifanya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tunashuhudia uboreshaji wa huduma za kijamii, vituo vya afya na hospitali ambazo zimejengwa katika mkoa wetu wa Dodoma. Hivyo sisi kwetu kwa kweli ni jambo ambalo limetugusa sana kwa sababu ya maamuzi yake mengi ambayo ameyafanya kwa kuifanya Dodoma endelee kupaa sana. Naamini kabisa ya kwamba ile ndoto ya makao makuu ya Dodoma imetimia. Sasa kilichobaki ni utekelezaji, na bahati nzuri bunge lilitunga sheria, maana yake ni kwamba tutaendelea kusimamia sasa ili basi yale ambayo ilikuwa ni ndoto ya hayati Dr.
Na hili linafanyika kwa sababu ya ufinyu wa eneo, lakini kwamba wananchi tupo wengi
John Pombe Joseph Magufuli juu ya Dodoma yaweze kutimia.
Amefanya kazi kwa kiasi kubwa sana hayati Dr.
mno ambao tumejitokeza, tunaotaka kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu.
Magufuli. Utaenda kumwenzi kwa yapi enzi ambavyo utakuwa unakumbuka kipindi unafanya naye kazi?
Sasa kutokana na hilo, busara inatutuma kwamba mwili sasa utazunguka mara tano katika uwanja wa Jamhuri, huku tukipunga mikono tukishangilia baba yetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu hayati Dr.
Kwanza kabisa namkumbuka kama baba, kama mlezi, lakini mwenye upendo mkubwa sana ambaye alikuwa muda wote yuko tayari kukuweka katika mstari na kuhakikisha unafanya vizuri. Ni kiongozi ambaye alitamani kumwona kila kiongozi anaishi yale maono ambayo anataka yeye, lakini alikuwa yuko tayari kukuelekeza na kukusimamia kufikia katika azma hiyo.
John Pombe Magufuli. Na wananchi tuelewe kwa hilo.
Kwa hiyo nitamkumbuka sana katika hilo kwa sababu nilipata nafasi ya kuhudumu kama naibu waziri, na kwa kweli alikuwa kama mlezi, alikuwa kama baba na alituongoza vizuri na alipanda mbegu kwetu sisi kama watumishi wake ya kuwatumikia wananchi hasa wanyonge.
Unamzungumziaje Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa?
Mheshimiwa Rais leo ametupa hotuba nzuri na yenye matumaini makubwa sana ya kwamba wataendeleza pale alipoishia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwa sababu walikuwa pamoja, tunaamini kabisa ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa ni ya kuijenga Tanzania yetu yatasimamiwa vyema kabisa kuipeleka Tanzania kule tutakapo.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.